Hii ni good news kwa mashabiki wa WCB Wasafi kutokana na taarifa ambayo CEO wa record label hiyo ameweza kuitoa. Tunafahamu kwenye lebo hiyo kuna wasanii kama Diamond Platnumz, lakini pia Mbosso, Queen Darleen, Zuchu na Lavalava. So record label ya WCB Wasafi ina wasanii watano mpaka sasa hivi, na tayari wasanii watatu waliweza kujitoa kwenye record label hiyo, nikiwa nazungumzia Rich Mavoko, lakini pia Harmonize pamoja na Rayvanny Vanny Boy, CEO wa Next Level Music. Sasa lebo hiyo hapo imetangaza kumsaini msanii mpya, na hii ni taarifa ambayo alishare CEO mwenyewe kwenye Insta story yake, lakini hapo baadaye alikuja kufuta posti hiyo hapo na kuja kuleta sintofahamu kubwa kwa baadhi ya mashabiki kujiuliza ni msanii gani huyu atakuwa amesainiwa na Diamond Platnumz kwa sasa hivi kupitia record label hiyo hapo. Diamond alishare kwenye Insta story yake tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2023, alafu akaandika another blessing day for the blessing kid, hashtag WCB for life, hashtag Wasafi. Na huu ni mkataba, ameweka kipande kidogo cha mkataba wa kujiunga na kampuni ya muziki. Mkataba huu unaingiwa leo tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2023. Wasafi Limited WCB, kampuni iliyosajiliwa kwa sheria za Tanzania kufanya shughuli za sanaa yenye makao yake makuu Kijitonyama, wakaweka sanduku la posta. Katika mkataba huu itajulikana kama kampuni na lakini maelezo mengine hayakuweza kutokea hapo, so hatujafahamu msanii huyo ni nani, lakini Diamond amemkaribisha msanii mpya kwenye familia. Kila mmoja amekuwa na maoni yake juu ya wasanii ambao wanaweza kuwa labda wamesainiwa, yani kila mmoja amekuwa na choice ya jina. Kwa hiyo majina yamekuwa ni mengi sana, lakini bado hajafahamu rasmi msanii huyo atakuwa ni msanii gani kutoka kwenye record label hiyo hapo ya WCB Wasafi New Kid, ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa pili. So ni msanii mpya kuweza kusainiwa kwenye record label hiyo. Atakuwa ni msanii gani bado tunaendelea kufuatilia, lakini tunaendelea kukufahamisha hapa. Lakini hivi ndivyo ambavyo pia CEO wa WCB Wasafi Diamond Platnumz ameweza kutangaza uwepo wa msanii mwingine. So anakuwa msanii wa sita kwenye record label hiyo hapa. Atakuwa ni msanii gani? Tuendelee kusubiri. Lakini good news ni kwamba kwa wewe ambaye unataka kusafiri sasa hivi na unataka kutumia usafiri wa mtandaoni, ichague Farasi App. Ingia Play Store au App Store sasa hivi i-download, lakini ifanye Farasi App kuwa application yako namba moja ili uweze kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine hapa hapa jijini Dar es Salaam. So fanya hivyo sasa hivi, wachague Farasi App uendelee kuenjoy usafiri wa mtandaoni kwa bei nafuu kabisa.